Mwanabiashara ambaye pia ni mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, Suleiman Shahbal, ametawazwa rasmi na wazee wa baraza la kaya eneo la Likoni na kupewa baraka ambazo wanaamini kuwa zitamkweza katika kupata kiti cha ugavana ifikapo mwaka wa 2022.
Haini chonewa mwenewe haini kamba mkale haini kupata mpate na supatirwe kurivoyorero mlungu sikire
Lero na kuwa chilume cha tsihino ya bofu. Na harambao wale wazee wafanya ziaka waonyeshe ambalume kupata kapata yule.
napate.
Au mna bima wendeni. Hai, yeni vyeo.
Mwanasiasa huyo ambaye ni mwaniaji wa mara ya tatu kwa sasa wa kiti hicho amejiunga na wanasiasa wenzake ambao wamekuwa wakizunguka huku na kule katika kaunti ya Mombasa kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi. Suleiman Mwakitanga ambaye ni mwenyekiti wa Wamidzi amemtaka Shahbal kumteua mgombea mwenza kutoka eneo la Likoni atakayepeperusha naye bendera ufikapo mwaka wa 2022.
Wewe gavana, hapa chini yako kuna deputy governor. Twaomba na twasema kile kiti cha deputy governor safari kilete Likoni.
Akizungumza akiwa katika ukumbi wa Konsolata eneo la Shelly Beach, kiongozi huyo ameishukuru jamii ya Kidigo na Likoni kwa jumla kwa kumkubali kuwa kiongozi wao. Shahbal aidha aliwatahadharisha wananchi wote kwa jumla kuwa makini na viongozi wanaojitokeza kuomba kura bila ya ajenda za kuwafaidi wananchi.
Na tusidanganyane, siasa ni maslahi, siasa ni maslahi. Na wewe kama mzee ukianza kuchagua mtu ambaye utaka kumweka kwenye kile kiti cha pale juu, usimfikirie yule mtu na uzuri wake na maneno yake mazuri na matamu na vipi ana dance na vipi anapiga picha nzuri. Jiulize wewe mwenyewe, huyu mtu atanisaidia maslahi yangu? Na kama hakusaidii na kama hawezi kukusaidia, hana maana kwako. Na mimi pia nasema kama wewe ukitoka hapo ukiona Shahbal hakusaidii maslahi yako, wachana naye, huyu mtu anaitwa Shahbal, chagua mwingine.
Mwanasiasa huyo amewahakikishia watu wa Likoni kuwa atahakikisha jamii ya Likoni inawakilishwa kikamilifu katika serikali ya kaunti iwapo atachukua hatamu ya uongozi, na kuahidi kuifanya Likoni kuwa na manispaa ya kipekee.
Heshima mlionipa, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu nitastahili kupata hii heshima. Mtu wa mwisho mlomfanyia hii ni Governor Hassan Ali Joho, akapata governor, na inshallah kwa ridhaa zenu na mimi pia huo governor nitaupata. Watu wa Likoni lazima wawakilishwe kwenye serikali ya Mombasa. Mawaziri wakichaguliwa wawe ni mawaziri pia kutoka Likoni. Ma chief officers wakichaguliwa wawe ni chief officers wa Likoni. Kwa sababu gani? Mimi simwandiki kaka kwa sababu ni rafiki yangu. Hapana. Huyu bwana akiwa waziri na wizara yake inaandika wafanyikazi 50, ataanza wapi mwanzo? Si ataanza Likoni mwanzo? Na yule anayetoka Jomvu akianza kuchagua wafanyikazi atasukumia upande gani? Ndio sababu lazima watu wa Likoni wawakilishwe kwenye serikali ya Mombasa. Ndugu zangu, siasa ni maslahi.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi eneo la Likoni Mheshimiwa Athman Mwamwiri ameihimiza jamii hiyo kuwa kitu kimoja na kushirikiana na Suleiman Shahbal kutimiza azma yake ya kunyakua kiti hicho cha ugavana, huku kauli yake ikitiliwa mkazo na mwakilishi wadi mwenza wa eneo la Shikaadabu Mwalimu Hamadi Mgwisho.
Wazee wangu, thamani yenu inajulikana, heshima yenu inajulikana, na siku zote tutakubaliana ya kwamba mwenye radhi hasumbuki. Leo Mheshimiwa Shahbal, wazee wamekukabidhi, wamekupa radhi zao, wameridhika na wewe.
Bimaana njia yako kwenda mbele imenyoroka, huwezi sumbuka.
Kitu ambacho mimi naomba, tumpendeni Bwana Shahbal kwa hali na mali, tusimpende kwa maslahi yetu ya kibinafsi. Huyu Bwana Shahbal nina imani na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na naamini huyu bwana ataibadilisha Mombasa.
Ripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin.